Na hatimaye mtazamaji, baada ya serikali ya Kiambu kusubiri kwa zaidi ya mwaka mmoja, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amewateua makatibu wa wizara tofauti za kaunti. Hata hivyo, ni maafisa wanne pekee wameteuliwa baada ya kupigwa msasa na madiwani katika bunge la Kiambu. Akihutubia baada ya kuwapa barua za kazi maafisa hao, Gavana Wamatangi alisema lazima wawajibike kazini na kuendesha ofisi zao bila ubaguzi wowote. Aidha, aliwapa onyo kali dhidi ya kujihusisha na ufisadi au uporaji wa mali ya umma. Maafisa waliokula kiapo watahudumu katika Wizara ya Kilimo, Elimu na Biashara. Na kutokana na ukosefu wa makatibu wa wizara za kaunti, baadhi ya huduma za Kiambu zilikuwa zimetatizika na kuibua mvutano wa kisiasa kati ya gavana na wabunge.
You have the opportunity to be the one to call the shots in a transaction where millions and millions of shillings will be dispensed off to another party because either they give a service and you're the one entrusted to do that, then you must do it with integrity. And if for any one reason we catch each other at crosshairs, that we don't discuss.